Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Maisha ya mjini ni ajabu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Swali la pili, tambua na ueleze umuhimu wa mbinu ya kimtindo iliyotumika katika dondoo hili. Alama 2. Swali la tatu, thibitisha kauli ya msemaji ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 14. Muktadha, msemaji ni Yona, wasemewa ni Beni na Luka, mahali ni nyumbani kwa Luka. Walikuwa wakijadili jinsi kizazi cha sasa kimeacha mila. Mbinu ya kimtindo iliyotumika hapa ni nidaa, na umuhimu wake ni kuonyesha hisia na vilevile toni ambayo hapa tunaona ni ya masikitiko. Swali la tatu, thibitisha kauli ya msemaji. Kauli ni kuwa maisha ya mjini ni ajabu, na ni kweli mji kuna mengi ya ajabu. Mwanzo Yona anasema yana mbio nyingi, eti wazazi wameshindwa kufanikisha malezi, wanaraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Pia tunaona akina yaya ndio wameachiwa malezi. Pia tunaona kuwa watoto hawajui utamaduni wao, hawajui lugha zao za mama, vilevile hawawezi kutambua mifugo. Vilevile Sara anasema mji una hekaheka na unachanganya, eti nyuma kunafanana na mbele. Kwa hivyo hayo pia ni ya ajabu. Jambo lingine ni kuwa wanabiashara huwapunja wananchi siku za kiangazi kule mjini. Vilevile tunajua kuwa kuna msongamano wa magari, na pia tukatambua kuwa magari mengi mjini ni kachara tu. Bella anasema eti huwa wanapanda rangi sio gari. Lingine la ajabu ni kuwa inawalazimu wanawake wa umri mkubwa kuacha familia zao kwenda kufanya kazi za nyumbani kwa sababu maisha yanawayumbisha. Kwa mfano, Bella ambaye ana umri wa miaka 57 na ameajiriwa kufanya kazi ya nyumba. Vilevile baadhi ya nyumba wanazoishi watu wa mjini ni ndogo na pia ni ghali. Kwa mfano ile nyumba ya Asna. Vilevile ni kuwa mjini mara nyingi hakuna umeme, kwa mfano kwa Asna. Vilevile maisha ni ya gharama ya juu kule mjini. Si elimu, si hospitali, kila kitu. Vilevile tunaona jambo lingine la ajabu ni kuwa mashirika mjini yanapunguza wafanyakazi ilhali kazi ni ile ile. Jambo lingine ni kuwa watu waliosoma mjini hawana kazi. Mfano mzuri ni Asna. Na jambo lingine ni kuwa ajira wanayopata ni duni. Na hili tunalipata wakati Sara anamwambia Asna eti daima ako mbioni ila natija anayopata ni haba. Kwa hivyo huenda anapata vibarua hapa na pale kwa sababu bila shaka analipa kodi, lakini anapata mshahara wa chini. Hivyo mjini kuna mengi ya ajabu.